Mfahamu Sheikh Al Maktoum, akili kubwa iliyokipaisha kijiji cha Dubai kuwa jiji la dunia. Imeandaliwa na Dennis Mpagaze. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Maza kwa maanaye huyo jamaa anazo hela nyingi tu, maana ukifuatilia historia ya huyo jamaa ametransform Dubai kutoka jangwa mpaka kuwa chemchemi ya majani mabichi. Ni komenti chini ya picha ya Chifu Hangaya wa Tanzania na mtawala wa Dubai. Komenti hiyo ndiyo imenisukuma kumzungumzia Sheikh Mo ili kuthibitisha ile kanuni ya biashara huanzia kichwani na siyo mfukoni. Ndiyo, biashara inaanza na akili, siyo pesa. Kama huamini, kachukue mkopo kwanza benki, halafu ufungue biashara. Ukitoboa niite mbwa, niko pale chini ya mti nauza kitabu cha Dennis Mpagaze kipya cha Fungua Ubongo. Tumewaona watumishi kibao walioanza na mtaji leo hawana hamu. Biashara inaanza na fikra, shughuli ambayo watu wengi wanaikwepa. James Madison anasema kwa sababu ya ugumu wa kufikiri, ni 4% tu ya watu wote duniani ndio wanaofikiri, waliobaki wanaona ni bora wafe kuliko kufikiri. Sheikh Mo ni miongoni mwa hao wachache wanaofikiri, ndio maana kaishangaza dunia. Kwanza, unamjua Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum? Huyo ndio mtawala wa Dubai, lakini pia ni makamu wa rais, waziri mkuu na waziri wa ulinzi wa Falme za Kiarabu. Yaani ana vyeo vikubwa vinne kwa mpigo, na wakati kuna mwingine hata ajira imekuwa mtihani pamoja na kusoma kwake kote. Mkosi, akili, sijui. Nachojua ni kwamba akili ukiitumia vizuri inakubeba, ukiitumia vibaya inakubinua. Pamoja na kwamba kwao Sheikh Mo walizaliwa wavulana wanne, baba yake Sheikh Rashid bin Said Al Maktoum alimpenda sana huyu hadi kumpa mbinu za maisha angali mdogo. Muda mwingi mzee wake alimfundisha namna ya kutafuta changamoto za maisha kwa kutumia akili badala ya nguvu. Wakati Umoja wa Falme za Kiarabu unaundwa Disemba 2 mwaka 1971, huyu Sheikh Mo alichaguliwa kuwa waziri wa ulinzi akiwa na umri wa miaka 22, umri ambao vijana wa hovyo wako bize kubeti na wengine kukaba. Hawalimi wala kufuga mifugo, wanafuga ndevu. Mwenzetu katika umri wa miaka 22 tayari ni afisa wa jeshi. Halafu mafunzo ya kijeshi alipigia Uingereza. Alikuwa pale Mons Officer Cadet School. Kabla ya hapo mzee alishampeleka Uingereza tangu mwaka 1966 kujifunza Kiingereza. Kwa kweli Kiingereza chake hakina changamoto, ni kizuri tu, hakikwamikwami kama cha mwalimu wako wa English. Akiwa huko Uingereza alikutana na daktari wa Kiarabu akitibu wazungu, akamuuliza kwa nini usirudi kutoa huduma nyumbani? Daktari akamwambia
My home is where I can eat.
nyumbani ni pale anapoweza kula. Kwa jibu hili Sheikh akajifunza kwamba huwezi kumzuia mtoto wako kula kwa kumpiga, bali kwa kumpikia chakula kizuri zaidi ya cha jirani. Na kweli alivyopewa ikulu ya Dubai ile mwaka 2006, miaka 44 baada ya kukutana na daktari, alianza kupika chakula kizuri ili watoto wake wasikimbilie kwa jirani. Wakati amechukua Dubai iliyotegemea uchumi wa laana ya mafuta. Mafuta yaligunduliwa tangu mwaka 1966, lakini watu waliishi maisha kimaskini kama tunavyoishi huko Afrika. Tunanuka umaskini ndani ya utajiri wa kutupa. Alafu tulivyoshangilia viongozi wetu kuombaomba nje, utadhani tumepandwa na pepo. Sheikh akaanza mapinduzi ya kiuchumi akiongozwa na falsafa ya you build they will come, jenga watakuja tu. Alianza kuitumia ardhi ya Dubai vilivyo, maana kwa sheria za Dubai ardhi yote ni mali ya familia yao. Alichokifanya ni kujenga miundombinu ili kuvutia wanaopenda kutumia pesa. Leo jengo refu kuliko yote duniani liko Dubai, linaitwa Burj Khalifa, lina urefu wa mita 830, ghorofa 163 kwenda juu. Lina nyumba za kuishi, hotel, supermarkets, maduka na ofisi kibao. Leo kisiwa cha kuvutia duniani kipo Dubai, Kinaitwa Palm Islands. Walijaza mawe na mchanga kwenye kina kirefu cha bahari, kisha wakashusha mijengo ya kufa mtu. Hata David Beckham anamiliki mjengo pale, aliununua kwa pesa za kufa mtu. Leo shopping mall kubwa zote duniani iko Dubai, inaitwa Dubai Mall. Ukubwa wake ni sawa na viwanja 50 vya mpira wa miguu. Ina hoteli za kifahari 250, parking za magari 14,000, maduka 1,200 na dude la maonyesho ya viumbe wa majini. Hilo dude linaitwa Dubai Aquarium and Underwater Zoo. Ndilo kubwa kuliko yote duniani. Limejengwa kwa vioo tupu, lina ujazo wa lita milioni 10 za maji. Lina zaidi ya aina 300 za viumbe wa baharini. Kwa mwaka wanatembelea watalii hadi milioni 84 kwa mwaka, na wote wanalipia. Leo hii airport busy kuliko zote duniani iko Dubai. Kila baada ya dakika 5 ndege inatua na nyingine inapaa. Kwa siku zinatua zaidi ya ndege 2,000. Yaani Dubai kila dakika wanamiminika maelfu ya watalii, wafanyabiashara na walabata kutoka pande zote za dunia. You build it, they will come. Kama hiyo haitoshi, Sheikh alianzisha maonyesho ya biashara ya kimataifa ili kuvutia watu kuingia Dubai. Visa wiki 2 Dubai ni kama 200,000 za Tanzania, na kila anayekwenda Dubai anapeleka pesa, hakuna anayekwenda kuchukua pesa. Maonyesho ni makubwa kama yale ya mwaka 1851 London, kwenye jengo lililojengwa kwa chuma na vioo liliitwa The Crystal Palace, au yale ya mnara wa Eiffel Ufaransa ya mwaka 1889. Hata sisi mwaka huu tumeshiriki. Leo hii kila mtu anataka kwenda Dubai, iwe kutalii au kufanya biashara, kula bata au vyovyote vile. Zamani ndoto ya vijana wenye talent walizamia nchi za Ulaya na Marekani. Siku hizi wanazamia Dubai. Lakini pia Sheikh alianzisha maktaba kubwa kabisa duniani, inaitwa Mohammed bin Rashid Library. Ina zaidi ya vitabu milioni 1 na soft copy tafiti milioni 6. Sisi tuna maktaba za pombe kila mtaa na maskini wanakunywa kweli. Leo Dubai inapata watalii milioni 1.3 kwa mwezi, na wakati haina hata panya wala mbuga ya wanyama. Utalii sio wa maporini tu. Idadi ya watu Dubai imeongezeka kutoka 40,000 katika miaka ya 60 hadi milioni 3.3. Asilimia 80 wanatoka nje ya Dubai. Wakati wenye akili muda wote wanawaza namna ya kupaa kiuchumi, wajinga wanawaza namna ya kula mbususu za wakubwa, na wakila wanajidai kweli bure kabisa. Kwani sababu ya ndoa Sheikh kuvunjika ni nini? Si baada ya mlinzi wake kumla mke wake? Kitendo hicho kilimvuruga sana Sheikh. Jamaa analaani mpaka kesho, alafu mke kakimbia na watoto wake na haruhusiwi kuwaona. Kuna wakati alichanganyikiwa akawa anaandika mashairi tu. Mke anauma nyie, alafu bi mdogo kipenzi cha mume. Pamoja na kwamba watu wengi wenye akili huwa wanavurugwa na mapenzi, bado wanabaki kwa watu wa muhimu sana katika hii dunia. Hata aliyevumbua mpasuo wa sketi alikuwa na lengo jema, sema wahuni wameliharibu. Lengo lake ilikuwa kumsaidia mvaaji kutembea kwa haraka na sio kuonyesha vya ndani ya sketi. Dunia itaendelea kuongozwa na watu wenye akili daima. Hata huu mfereji wa Suez ni matokeo ya kichwa kimoja kilichoumiza akili. Ni baada ya kuona meli za mizigo kutoka Ulaya kwenda Asia kuzungukia Afrika Kusini. Iliifupisha safari hiyo kwa kuziunganisha bahari ya Mediterania na Sham. Jamaa mwenyewe ni Mfaransa, aliitwa Ferdinand. Watumwa kutoka Afrika walikamatwa na kwenda kuchimba huo mfereji, na walichimba kweli. Walitumia miaka 10 kukamilisha. Walianza mwaka 1859 hadi 1869. Urefu wake ni kilomita 163 na upana wake ni mita 300. Hata Israeli wametengeneza sehemu alizoishi Yesu. Watu wanashindana kuwapelekea hela. Hata Maka dunia inapeleka pesa, akili inalipa. Sisi tumeshindwa kuishawishi dunia kuja kuona binadamu wa kwanza alipoishi. Tunajua utalii ni mapori yenye wanyama tu. Nimalizie kwa kusema kwamba Sheikh Mohammed ni mtoto wa tatu wa hayati Sheikh Rashid bin Said Al Maktoum, mtawala wa Dubai, aliyetawala kuanzia mwaka 1958 mpaka 1990 alipoaga dunia.
Alizaliwa tarehe 15 Julai mwaka 1949. Nunua vitabu vya Mpagaze kwa shilingi 5,000 soft copy. M-Pesa namba ni 0753 6654 84, 0753 6654 84. Hadi copy mpigie Chaula kwa namba 0753 690907. Imeandaliwa na Mwalimu Dennis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official.